Kwagala nnyo Mukama, kwagala nnyo kubanga wanjagala taata, kwagala nnyo kubanga tondekangawo.
Wagala nnyo Mukama wange munange.
Kwagala nnyo Mukama, oli bumu tokyuka.
Wagala nnyo Mukama emirembe kyanje.
Nga bangi
I've sent a link here. Habari za jioni. Naposikiza huo wimbo polepole, Mwagala nnyo Mukama.
tondekangako. Ebyannema taata
Nema Pauline anasema ino unaniwatch ukiwa wapi tafadhali? Diana Kate anasema mwana, how are you? Niko sawa sana.
buli mbeera.
Bidala anasema hello there, niko poa. Tafadhali niambie unaniwatch ukiwa wapi? Share the live stream tafadhali, ili tuweze kuja hapa tujadiliane mambo mawili matatu, ili tujue kwamba ni wapi tunaelekea na ni kipi tunachokifanya.
Abakwagala mbabesimye
Karibuni sana kila mmoja, asante sana timu kubwa.
abakwesiga
Yes, asante sana. Uko vipi? Hali yako iko vipi?
bali ebyange.
Umeshindaje? Karibu sana Timothy Kavai anasema hello brother, asante sana, karibu sana. Hello to you Kathy Mbula, karibu sana. Unaniwatch ukiwa wapi? Athango tupate patanisho hapa na dhangu huyo amekuja hapa. Eleonora Sheila Kwamboka mwana, tuko ndani kuto from Dubai. Asante sana. Muko vipi lakini hali yako vipi?
Kwatula ekindi
Hiyo wimbo ikiisha, tutakuwa tunaanza na neno la maombi, tuone kwamba ni vipi tutaanza. Share the live stream tafadhali, ili tuwe kwamba tutaweza patana na kila kitu kikuwe sawa.
Kwagala nnyo kubanga wanjagala bwadda. Bwe baŋŋamba omukwano gwo gwakusa ku lwange.
Link iko hapo kama unataka kunijoin. Anaitwa Eunice Onyancha anasema hello mwana, niko salama. Martha Kabui anasema hapo tuned, asante sana. Faruma Hisa na kuona nikiwa Arafa, asante sana Faruma. Na kuochi nikiwa Mombasa Kilifi Venture Lay, asante sana. Na kuochi nikiwa Ijazani ya.
Osaanidde sinzibwa Mukama kubanga by'okola
Tuko asikia alikuwa anataka kusema tuposa, anasema fiti kabisa sana. Karo Ayoni anasema nakupata nikiwa Aba ha. Tag your friend and center, share the live stream tafadhali.
Tukusinza Mukama.
Nsinza
Tewali akwenkana Taata.
tewali
Oli mukulu Mukama,
owawulo, tewali akwenkana.
gulumizibwa,
Ogulumizibwe,
oweebwe ekitiibwa Taata.
osinzibwe,
Sijui kama mnanipata.
Tukuyimusa. Ani akufaanana ayi?
Tukuyenda
tewaliiwo. Hallelujah.
oli mutukuvu ssebo,
Eh,
tukusinza ai Kabaka wa bakabaka,
oh,
tukusunamira ayi omuwanyi w'entalo.
yeah.
Aleza Kabaka,
Oh,
okugulumizibwe otenderezebwe ssebo.
Kusana oliwabuze
Oli wa muwendo ssebo. Naffe Mukama tukuwandiise.
Mukama tukuwadde ssebo. Kukwekana kusanana Mukama
Nakusinza nakuyimusa kwagala.
okusinza mulunde mulongo oli wanjawulo
Ayi
Tatekisa oli wekitiibwa kye okufunamira oli kusinza Kabaka kusinza mukwano gw'abangi mutenze amutende Mukama. Haleluya, musukuwaliotekana. Haleluya, Mukama tukuwe ekitiibwa. Otenderezebwe, osinzibwe Masiya. Haleluya, Mukama tukuwe tufanana. Haleluya, tukuwe ekitiibwa. Haleluya, Mozana Kabaka. Haleluya, mutukuvu. Haleluya, Mukama tukuwe tufanana. Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna Kabaka.
Tewali akufaanana mu byafaayo byonna.
Utukufanana kufanana byonna.
Tewali alikwenkana ne mu b'ekika w'abasiima.
Ekisa kyange. Osingane Papa, osingane Papa.
Ddala nkwewuunya.
Haleluya, Mukama.
Haleluya, Mukama osaana kulabako. Nkwagala nnyo nze wandaga omukwano. Wansanga ntidde n'ogumya omutima. Wasanga nkaaba n'onsirisa Mukama. Wansangula amaziga n'ompa ku ssanyu era nkwebaza. Haleluya, Hosanna Kabaka. Ronneseketeba, Hosanna Kabaka, Hosanna Mukama. Oh, haleluya, Hosanna Kabaka. Ogulumizibwe nnyo otenderezebwe Mukama munnange taata. Oli wa muwendo atalemererwa. Olaba oyagala nze tewali akwenkana.
Right, habari zenu lakini mmeshindaje? Hali yenu vipi? Mimi niko mzima, mbuheri wa afya, ya kwamba Mungu amebaki kuwa Mungu na ni vizuri tukiwa tuko na tuko wabuheri wa afya. Yes, mko vipi lakini hali yenu vipi? Nimekukimbilia ewe Bwana,
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Yesu, nisiaibike milele.
nimekukimbilia ewe Bwana.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, wasio na hatia wanakufa
Basi wacha tuanze live stream yetu.
yako Mungu.
Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo tukushukuru, tunakupa sifa, tunakupa heshima zote.
Adui zangu wananitafuta Baba, niokoe mikononi mwao.
Ewe ni Mungu, kwamba Bwana live stream hii ambapo tunaenda kuianza, tuomba Bwana ukuwe pamoja nasi, tusaidie na tuwezeshe kunena yale ambayo yanatoka kwako.
Kanisa lako li Bwana tenda mambo ya ajabu.
Asante kwa wema wako na asante kwa ukuu wako. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe. Asante kwa sababu unatosha, asante kwa sababu unastahili, na katika wema wa Kristo tuomba na kuamini, amen.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike.
Basi nataka tu tuongee leo kiasi, na sitaki tuende kwa mambo mengi sana.
Oh, maisha yangu ni mali yako, fanya chochote upendacho
Nataka tu tuzungumze maneno machache machache, na kama unataka kuingia kwa hii live stream yangu, naomba ya kwamba uweze kutumia hiyo link ambayo nimeiweka hapo. Na leo nataka kujibu maswali ya kwamba leo wall yangu ilikuwa imechangamuka sana, and those ones who have watched the live the video on my YouTube, tafadhali remember to subscribe on my YouTube channel so that tunaweza kuwa tunapata nafasi, tunaweza pata nafasi ya kuzungumza na kuinterrupt, na utume pale comment, like, and then itakuwa vizuri. Kwa hivyo Shera, ulifaulu? Lakini hebu niambie tu kama ulifaulu tafadhali. Shera Queen, tafadhali niambie kama ulifaulu chenye ulikuwa unafanya tafadhali. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu yeye ni Mungu.
Wasio na hatia wanakufa na vita, Bwana fanya kazi ndani ya
Wewe ni Mungu peke yake ambaye anatulinda na tuhifadhi katika kila jambo. Wapendwa, kumekuwa na mambo mengi leo ambayo yanaendelea katikati yetu, na wakati unazungumza na watu, wakati unanena na watu, watu wanafikiria kwamba ni mzaha peke yake ambao unautumia,
hatia wanakufa na magonjwa, Bwana fanya kazi ulimwenguni. Mataifa mengi yanakufa na ukimwi, Baba fanya kazi watu wakuone.
lakini tunajua umaana wa kitu ambacho tunakisema na kitu ambacho tunakifanya.
Tumekosa kimbilio, maana ni wewe tu ndiye Mungu unayeelewa.
Maana inakuwa ngumu sana kuanza kushughulikia shida wakati imehit mwisho, na ni ngumu na tena ni ngumu zaidi. Na nataka tu kuoni wa Kenya
Shetani alikuja kuua na kuchinja, kubomoa na kuiba. Bwana shuka.
tutoke kwa kasumba za tutoke kwa kasumba tutoke kwa kasumba za ukabila na kasumba za kujiona ya kwamba ni sisi tunaweza fanya hili na ni sisi tunaweza kufanya lile. Maana ndicho kitu ambacho kimetuharibu sisi kama jamii ya Wakenya, na tunaonekana kuwa ya kwamba hatuna mwelekeo kabisa, hatuna mwelekeo katika mambo ambayo tunayafanya, hatuna mwelekeo kabisa. Ndio unakuta kwamba wakati jambo linafanyika ni malalamishi tunapatana nayo kila kuchao, na actually naomba kusema ya kwamba kando na Mungu kunipa neema ya kusaidiana na Mkenya yoyote ambaye tunaweza kuwa tumepata nafasi ya kusaidiana, imekuwa vigumu, imekuwa vigumu wapendwa, imekuwa vigumu ambapo hata mimi mwenyewe wakati mwingine huwa ninashindwa nitafanya nini, ninashindwa kabisa ni nini nitakachoweza kukifanya, lakini vigumu wapendwa, imekuwa vigumu. So naweza kuwa ninasoma comment kutokea hapa, itaenda kuwa vizuri. Ya, ninaomba tuambiane ukweli, tuambiane ukweli katika mambo ambayo tunayapitia sisi kama Wakenya. Tuambiane tu ukweli na haitatufanya chochote tukiambiana ukweli. Hakuna kitu, it would cost us nothing. Ukweli tu ulioko ni kwamba tujaribu tuambiane ukweli, kwa sababu ukweli ndio umetuharibu. Hatuambiani ukweli na kwa sababu tumekuwa hivi tulivyo.
So nilitangaza kilio cha familia ya marehemu Agnes Wangui Kabithe, na baada ya kutangaza kuhusu msiba huo, nimepata malalamishi mengi sana kutoka kwa watu. Nimepata malalamishi mengi sana kutoka kwa watu wakisema, "Oh, Mwana unapendelea pande nyingine, upendelei watu wengine, unaonea hawa, haupendi hawa, unaona hawa, hausaidii hawa, unaona hawa." So swali langu ni je, Mwana ni mmoja, anaongea nao ni wengi, wale ambao hawako tayari kumsikia. Utafanya aje? Utafanya aje kama ni wewe ukiwa mahali ambapo watu hawataki kukusikia? Unabaki mgeni wa nani? Unakuwa mgeni wa nani? Unabaki mgeni wa nani? Kama kweli mahali upo watu hawakusikii, unabaki mgeni wa nani? Kama kile kitu ambacho unakiongea kila siku, unabaki mgeni wa nani? Na leo nataka nilete utofauti wa mambo ambayo ninayafanya mimi. Mtu amekuja hapa akasema ya kwamba Mwana hakushughulikia wakati Sabina alikuwa mgonjwa. Kwanza, mwili wa Sabina ndio ungekuwa wa kwanza kunipeleka jela, lakini Bwana alinipa tu neema. Pili, nimejaribu vile nitaweza, nimejaribu sana vile mimi mwenyewe nitaweza kuona ya kwamba Mkenya yeyote ambaye anapatwa na tatizo aweze kusaidika vile ninaweza kwa uwezo wangu kabisa, nimejaribu, lakini what I usually get ni disappointment, na disappointment hazitoki kwa watu wengine. Disappointment hazitoki kwa watu wengine. Disappointment zinatoka kwetu sisi ambao tuko huku. Sasa niambieni, how do I work with you guys? How do I stand with you if you are the same people who are my enemy? If you are the same people who turns against me, how? Sasa nataka nilete mambo haya na kila mtu aweze kuelewa. Sisi wote tukiwa hapa, vile mimi nimekaa hapa, kuna mambo mengi sana yangu hauyajui, vile ninavyoishi, vile ninavyopeleka mambo yangu ya maisha yangu ya kibinafsi, hakuna mtu anayajua. Lakini wakati kunafika ambapo ile siri yote inafichulika, ni wakati unatembea na mavazi na ukiwa mgonjwa unaweza tolewa hayo mavazi pasipo wewe hata kujua. Ni wakati ambapo kitu kikifanyika kinaenda kiwango ambacho wengi hatukukuwa tunajua, na wakati huo kinapoenda kinaleta huruma.
Kunakuwa na huruma sana. Hata unaona mtu mwingine ananiuliza hapa, Mwana, kesi ya Damaris, how is it? He's asking me a question as if ameona mahali nimeposti, as if ameona kichochote ambacho nimekiongelelea kumhusu. Why do you want to give me responsibility and yet you don't believe in that leadership? How? I've not been voted with anybody. I've not been paid with anyone here. But ndani ya moyo wangu ningependa kumwona Mkenya yote akiwa ya kwamba anaweza pata msaada na aweze kusaidika. Mkenya yoyote aweze kusaidika. Now listen to me. Hakuna siku nitakuja kusimama hapa bila kupata idhini kutoka kwa wahusika, kwa sababu pia nyinyi ambao mnaniletea taarifa, baadhi yenu ni wasaliti. Kwa hivyo usaliti wenu wewe prove. Unajua kuna kitu kimoja ambacho tunataka tuelewane vizuri, ya kwamba kila jambo haliwezi suluhishwa na Mwana wa Mary. Kila jambo haliwezi suluhishwa na Mwana wa Mary. Wacha nisome message nyingine kwa hapa na nijibu. Na hii malalamishi ya nani kwanza? Hii malalamishi unapendelea wengine na wengine upendi. Is it true umeamua kusaidia? Mimi mwenyewe I swear kwa Mungu aliye mbinguni, change from where you are. You are. Me, I thank a certain lady by the name Mamake. Nilikuwa na shida na niko na wewe Hope Riyadh. I can't believe. Shai, acha nikwambie kitu. You cannot force me to tell you that do this and do that and do that and do that. Ukipata msaada mahali kokote, shukuru Mungu. Stop complaining. You have not paid me to help you. You have not. Na si kwamba kila kitu utaniletea nitakuwa na suluhisho. No. I do my level best. I try. Somebody can tell me I'm rude, I'm whatever. Ni mwanadamu. Lakini people should think. People should think. You come here on Facebook, you have to thank God ulipatana na mamake. Kuna watu hawajapatana na mtu yote kumsaidia. So you cannot come here blaming somebody, blaming what you say today. There is somebody also somewhere saying, "I thank God because Mwana Amiri alinisaidia." When you go somewhere else, "I thank God fulani fulani alinisaidia." So the testimony cannot be just be directed to one place. That is what people should put in their mind and put in their thoughts and put in their heart. Ya kwamba the testimony cannot be directed. You cannot hold a solution of each and every person, but at least you can give a guideline. You can give a guideline. You can give a guideline ya kwamba hivi na hivi kulifanyika hivi. Other people don't want to listen even if you talk to them, if you did ask them a question, they don't want to ask. Like huyu sasa Shai Shai asema kwamba change. I change from what? Because I didn't help you. Alafu sema kwamba that is maturity, that is childish. That is childish. You have to thank God ya kwamba kupitia kutoka kwangu nilipatana na huyu akanisaidia. So ukisaidiwa na mtu hiyo kitu ifaulu, so it was a must. That is why God hata sometimes anakasirika na sisi. When God have given you an answer, umesaidika, you come up to blame ya kwamba fulani angenisaidia hakunisaidia. So tunapimanisha Mungu ama umepata mtu wa kukusaidia, still you carry the blame game to another person. Kwani msaada ulikuwa unataka usaidiwe na watu wote ndio julikani imeisha? That is where we go wrong. That is where we go wrong. Now let me tell you something today.
Wacha nikuambie kitu leo, and I'm not very much happy somebody come in my inbox kuniuliza kwamba mambo ya Damaris. Ask me a question on something you have requested me. Ask me a question on something that I have posted. Don't drag all stories to me. Don't drag all stories to me. Usidrag stories zote kwangu. Eti ukiamka asubuhi you look na kusema kwamba I've talked to Mwana wa Mary hakunijibu, I've talked to Mwana wa Mary hakuniambia hivi. No, we can't be like that. Hatuwezi. And now we learn it hard way. Hamjalalamika bado, hamjalalamika. Still we have time ya kulalamika until sisi wenyewe shida zetu zitatufumbua macho na kuona ni wapi tutaelekea. Sisi wenyewe matatizo yetu yatatufumbua macho, ndipo media nyumbani iweze kujua hayo maneno yalitoka wapi. Na huwezi kuja tu hapa juu. Kuna tabia zetu ambazo tuko nazo, wadaku. Mtu akiona tu kitu ukimuuliza hii umetoa wapi, hata mimi nimeiona kwa group. Hii umetoa wapi, hata mimi nimeiona kwa group, hata mimi ni hii nimeiona kwa group. Ukitafuta watu huku, ukienda huku kwa kona, huyu ni hii nimeitoa kwa group. And then ukiniambia kwamba nimeenda nimeitoa kwa group, ilikuwa imepostiwa mahali fulani, what do you want me to do? Seriously, what do you want me to do? Wewe umeenda ukaitoa kwa group ukanitumia, umenitumia mtu ameandika, oh, huyu msichana alikuja Saudia ni mgonjwa, tafadhali jaribuni hii picha iko hapa, ni yake, anaitwa Kate. Where do we start? Where do we start? Na jina Kate, as if tunaishi kwa plot moja. Sometimes we need just to reason. Mtu amekutumia message, oh, mwana niko na shida, naomba usaidizi wako, mwambie ni gani, aleti details za kila kitu. So we need to style up Kenyans. We need to style up Kenyans. We need to style up. Shida zitatukumba na zitatukula zitumalize, maana roho zetu zimejaa uchafu ambao hata hauwezi mpendeza Mungu. Wewe unayekuja hapa kulalamika kunihusu, hata wewe mwenyewe hauamini kwa uongozi wangu. Wewe tu ambaye unachukua nafasi ya kuja na kulalamika kuhusu Mwana wa Mary, wewe mwenyewe hauamini kwa uongozi wake, hauamini that leadership ya Mwana wa Mary. Wewe tu personally hauamini kwa hiyo leadership yake. Ukimuuliza, okay, wewe unaamini kwa leadership ya Mwana Mary? Haamini kabisa, but kuleta malalamishi ataleta yote, ataleta yote, ataleta yote, matusi yote, atalalamika yote. Na ukiangalia kumeelekea, ukiangalia jina unakuta kunaelekea mahali. Why? Kwa nini hatuwezi tu behave? So is a high time wewe mwenyewe kufanya uamuzi, uamuzi wako wa kibinafsi. Mambo yanayohusu kupostiwa kwa kitu cha mtu yanahusu familia, sio udaku wa barabarani, sio udaku wa barabarani. Mambo ya kumhusu maisha ya mtu.
Neither umetoka kwa umaskini, neither umetoka kwa utajiri, ni maisha ya mtu. Na sijaona mahali nimetofautisha tajiri na maskini. Kwangu mimi personally, sijaona mahali ambapo nimetofautisha mtu kati ya tajiri na maskini. Personally, sijaona mahali ambapo nimetofautisha mtu kati ya tajiri na maskini. So I'm live on my YouTube channel. If you go there, you can watch that live stream. It is there. You can join me. So huwezi kuja hapa unitumie message moja uniambie, "Mwana, huyu msichana ako na shida, utaweza msaidia aje?" How do I do that? Saudia ni kubwa, kutoka hapa kwenda Abha ni 1000 kilomita. Utaenda aje? Utaanzia wapi? But that is why we learn it on the hard way. Tutapitia njia ngumu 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 ngumu. We ukikuta picha ya mtu mahali imeandikwa kitu, the best thing is to do ni kusambaza. Unasambaza voice imetumwa, unasambaza. Wewe ni kusambaza tu, then unakuja na malalamishi. Why? Why? Now let me make this point clear. Let me make this point clear. Nilikuja hapa nikasema ya kwamba mtu ambaye, mfano mtu ambaye amepoteza maisha yake, mtu ambaye amepoteza maisha yake, either yuko contract ama yuko nje, tusimame na yeye kama Mkenya. Hapa hapa kwa hii Facebook muliniuliza swali ambalo mpaka wa leo ningali ninashindwa vile nitaweza kulijibu. Unataka kupeleka wapi pesa ya mtu mwenye ako contract na tajiri anapeleka mwili? Na mkatumia jina ya kwamba hiyo ni wizi. Mtapeleka wapi pesa zenye zinachangiwa mtu mwenye ako contract? Akiaga dunia, tajiri wake atapeleka mwili. Baada ya hapo nikuje hapa kwa Facebook tena nikuje kusimama kuambia kwamba Damaris alikufa akiwa kwa kazi, tumchangie juu kwao ni maskini. Nani aliniambia ni maskini kwao? Nani aliniambia? Nani aliniambia kwamba hakuna mawasiliano kwao? So mimi nikakuja nikaiweka hivi mimi mwenyewe ya kwamba ukiwa kwa contract una haki ya kufa, maana watu haulizangi kifo ni nini kilisababisha kifo cha mtu kwa contract. Ni kawaida mtu afe akiwa contract ili aweze kupelekwa nyumbani, akufie tu huko, kwa sababu sasa Kemboi akifa anasumbua watu kuchangiwa, lakini wale wako kwa contract wakufe wakienda tu, hiyo ni kawaida. Hatutaki tujue kwa sababu alikuwa kwa contract na tajiri atapeleka mwili. That is the message you are sending to me, ya kwamba ana haki za kufa na waende hivyo, hiyo hawana haja kusaidiana. But wakati mimi nina feel ya kwamba kila familia inafaa ufariji, ufariji wa moyo, ufariji wa finance, because wakati mtu anapoteza maisha yake gharama inakuwa juu, gharama inakuwa juu. So you are misled.
But when the reality hits you, you run to the truth. You are one to comment, sema kwamba yes, unatusumbua, yes, kila siku michango, yes, kila mtu anafanya hivi, yes, unafanya hivi. At the end of the day,
My soul says yes, says yes, say yes.
wakati jambo limefanyika, those people wenye walikuwa na kuweka mioto, they are nowhere to find, they are nowhere to be seen, they have no any answer. Those ones who are running and telling you ya kwamba mtasaidiwa, they don't follow up those stories. They remain quiet, wananyamaza. Familia ya Lucy imekuwa mwezi mmoja na nusu ikitafuta dada ya mtoto wao ako wapi. Mama alienda hospitali na hakupatikana. And I told people, it's a high time tuwache kutafutana wakati wa shida. It's a high time tuwache kutafutana wakati wa matatizo. It's a high time we put down a strategy, a strategy whereby when a problem occurs, shida ikiingia katikati yetu, we are ready prepared for a solution. Tunajenga mahospitali kwa nini? Tunajenga, tunanunua ambulance kwa nini? Tunaeka fire extinguishers kwa nini? Tunaeka security kwa nini? In case there is a problem, tayari tuna suluhisho. Why do you save money? Una save pesa kwa sababu ya kitu sehemu nyingine. Kuna watu wana save pesa, nikiwa mgonjwa nitapelekwa na hospitali. Kuna wana save kwa mpango fulani, pesa zinaseviwa. So the only thing that I can do is not to be a visionary, ya kwamba nijue ya kwamba matatizo ambayo watu wanapitia ni hivi, tukishikana tuta reduce. Hapa kuna vikundi vimeundwa vingi, sijui za Wajaluo, sijui za Wakisii, sijui za Wakamba, sijui za Waluhya, sijui za everybody ametaka kusurround in that. And that is why
My soul says yes.
I'm asking all of you ya kwamba is if you are able to join a certain team also, huwezi kata insurance ambayo ukipata accident inakutuma kwa insurance nyingine uclaim payment. Huwezi. Huwezi kuwa ya kwamba wewe ni uko na insurance ya mahali fulani, alafu ukipatwa na shida nenda kwingine. So ni tangazo ambalo ninakupatia nikisema ya kwamba kama sisi wote tumejiunga pamoja, wale wako kwa contract wakiwa 1,000, wale wako nje wakiwa 500, tuko watu 1,500. Damaris ameaga dunia. Sheria yetu inasema mtu wetu akipoteza maisha tunatoa 100 real. Watu 1,000 watatoa shilingi 100,000 za Saudi. Watu 500 watatoa 500,000, 50,000 za Saudi.
Tutakuwa na 150,000, pesa taslimu 2 milioni ama milioni 3 za Kikenya. Ni vipi hatutakuwa tumefariji hiyo familia? Ni vipi mtashindwa kubeba mzigo wa mtu? Ni vipi? Lakini tunataka tulete hapa, wakati mumeingia kwetu tu vikundi tudogo tudogo, wakati amekwama huko, mnarudi kurudi nyuma kuleta lawama kwangu. Mkikwama huko, mnarudi huku kuleta lawama kwangu. Wale wanawaambia jipelekeni mahali fulani, hawapo, hawapo. Mtu anakuambia jipeleke, kama uko na shida jipeleke embassy, asipojua ya kwamba kutoka kwenye upo hauruhusiwi kutoka kwa nyumba. You cannot use your common sense, just common sense ya kwamba we need cooperation for us to solve this problem. Just common sense ya kuzaliwa. When somebody is coming on Facebook anakuambia kwamba ukiwa na shida jipeleke embassy wewe mwenyewe, she's telling her run away. She's not telling somebody on a contract, because mtu mwenye ako kwa contract atapelekaje shida yet hana simu, yet hana namba, yet hana chochote, ako na Facebook ambayo haiko. She can send me a message on a messenger. The same message utatumia naye ambassador message, the same message utatumia naye assistant ambassador message. So we need that connection and trust, and we can build that connection and trust if only we are united and speaking in one voice, so that when we are handling issues and we are handling cases, we have genuine cases. Sio kesi za mtu kutopewa simu, sio kesi za mtu kutopewa wifi. Today you sent a right message, tomorrow the same person comes here, another person comes here and give you, contradict the same same message. But when the truth hits you, you run na malalamishi kwa yule ambaye ushauri wake haukukuwa wa maana. Sasa mtu akikwambia usisikize huyo mwana, mtu akikwambia usiongeleshe huyo mwana, mbona mnamwambia hayo maneno? Yule mwenye amekuambia usiongeleshe huyo mwana, wakati tatizo hilo linakukumba, huwa anarudi kusimama ama alikukomesha kuongea tu bila solution? Na baada ya kukuambia kwamba don't do this, anakupatia mpangilio gani ili wakati tatizo kama hilo linapokupata unakuwa na suluhisho? Anakupatia mpangilio gani? My friends, nilitangaza kifo cha dada yetu Agnes kwa sababu familia ilinipa details na ikanipea go ahead, na familia yake imetafuta msaada pasipo kupata ukweli. Na ndipo narudia kusema the Kenya Embassy in Saudi Arabia and the office of a deputy ambassador in Saudi Arabia, please, deputy ambassador in Kenya Embassy, naomba ya kwamba ufuatilie mwili wa Agnes, ya kwamba wakati mtu ameaga dunia na pia hawana formal communication ya kwamba ni hivi kunaendelea. Kama mtaki kusaidia watu juu ya Mwana Mary, you do it a hard way. Mtakuwa na shida mingi tu, because me, I have not been assigned to do that job, but I not sit here to watch. Nitaongea taarifa ifikie yoyote ambaye itamfikia, but I'll talk. I will talk. Kama umefanya kitu kizuri, I will say. If you have done it bad, I'll say. If somebody is requesting na ametafuta msaada apate, I will say. So siegemei ya kwamba mimi ni kunishikisha, mlinishikisha, yes, lakini it doesn't stop me telling you that kuna mtu ako na shida na anataka kusaidiwa, and Sio request anafanya, ni kazi ulioajiriwa na serikali ya Kenya kuifanya. Kwa hivyo be responsible, na nikasema hivi vizuri kwa sauti ya upole, nikasema hivi kwa sauti ya upole, if unajua ya kwamba ninafanya kazi yenye haikunileta hapa, wewe fanya kazi iliyokuleta, na ukiifanya kwa ufasaha, fanya kazi iliyokuleta na ukiifanya kwa ufasaha, watu kama Mwana wa Mary watakosa la kusema, maana utakuwa umeziba mianya yote, utakuwa umeziba mianya yote ya hayo matatizo, na hakutakuwa na kitu ambacho Mwana Mary atakuja kusimama na kukiongea, maana kila sehemu umefunga. Aliyekuwa na shida umemaliza, aliyekuwa na nini umemaliza, aliyekuwa anatafuta umemaliza, aliyekuwa na kila mahali umemaliza. Kwa hivyo what will I come here to say? I will just join you to celebrate, to say okay, now kweli ukiwa na shida enda, itasaidiwa. Watu kweli wanakona testimony, but I'm seeing those people who are crying, wondering that wale huwa wanasaidiwa nao huwa wanabakia wapi? Kumaanisha kwamba mnasaidia wale ambao wameshasukumwa kwenu, wamelilia vipengele vingi mpaka wanaona msaada umekuja baada ya kulia kwa watu wengi, ndipo mkaona muwasaidie. Lakini those ones who have just faced you on the first day and say, okay fine, mwana amenitumia text kuhusu Damaris, fine, let us follow up and do blah blah blah, pa iishe hapo. Mm-mm. And there's this term ya kwamba mtu somebody. So hatukuja hapa ya kwamba we are looking for any position. We are not here that we are fighting the Kenya embassy. No, we are not. We are not. But when you are telling somebody, do this, do that, go this side, go the other side, go the other side, go this way, turn the other right, turn the other left, at least you hold a solution. So kama kutawekwa sehemu mbili, sehemu ambayo inatuhusisha sisi kama community, whereby sisi tunajipanga kivyetu, sisi wenyewe tumeshikana pamoja. Kweli kifo kipo, magonjwa yapo, shida zipo. Nyinyi kama shida sasa itafika, kama sasa shida imefika, mtu ameaga dunia, there's no turning back. Hakuna mahali mtapeleka huyo mtu, tayari ameshakufa. Sisi kama community we will take our responsibility, tuseme ya kwamba now ni Damaris, yes, according to our sheria yetu sisi tutasupport familia. Okay fine, ni mwana hey, yuko kwa kikundi huyo, si hayuko kwa contract. Okay fine, follow up the channel, sisi tuta finance. Tutapatana wapi kupigana? Tutapatana wapi kuulizana maswali? Tutapatana wapi kuitana majina? Tutapatana wapi kutusiana? Nothing. But we cannot keep quiet and yet things are not working rightly. We cannot. Hatuwezi nyamaza tu hapa eti fanya kilichokuleta.
When you are seeing your people dying, when you are seeing your people suffering, when you are seeing people crying on the roads, yani wanaambiwa ya kwamba fanya kilichokuleta, acha hawa wapambane na hali yao. That is what message you guys sent to me. That is fair? No. So si kwamba those ones who believe that we are fighting. No. If a family kama sisi run away, wanaweza changa pesa in 2 weeks time na walipe mwili uende nyumbani. Where is that crime comes in? Where is that crime? What are you protecting there? Seeing that Mwana Mary amechangisha, what crime? Supporting that family to get kupata tu finance ya kwenda. Where is that crime comes in? Where is that crime, by the way? Crime yenyewe inatokea wapi? You come to turn up to that enemy. Ikiwa kuna miili 7 hapa, familia zinakufuata inbox zikilia, mwana tusaidieni, tusaidieni. And then you go in front of people, God brings that favor. Watu hawa wanachanga pesa. Where does, yani wivu huo unaingililia wapi? You wonder. Tumekuletea mtu, tunakuambia kwamba hapana, let us reason. Mtu huyu ako katika hali hii, tutaokoa maisha yake ikiwa mambo haya yataenda hivi. You are on the authority. You have powers to write a letter. If you can have powers to write a letter for Mwana to be taken in, if you have a power to write a letter to kuweka Mwana in a custody for 24 days, if you have power to write a letter to put Mwana in 14 days in a custody, why can't you exchange those power to do good, to write that letter and save somebody's life? Why can't you go that extra mile? Go into that hospital and sit down with those people and tell them, I am the deputy ambassador, I am the labor attaché, I am the ambassador, I am so and so who is representing Kenyans in Saudi Arabia. This is the problem at hand at the moment. Everybody has a right to health. Tibuni huyu mtu. Na tuambia kwamba nyinyi as community leader, huyu mtu akitaka kutoka hapa kwa hospitali because has no documents, itatakikana 7,000, 10,000. And we sacrifice to cooperate with you and do that work and finish it. Then you know the truth and you don't want that truth to be. Now, where do we go? Where do we go? So kama unaweza kuwa na wivu wa kitu ambacho mtu anasupport mtu, alafu mtu anakuja kuambia, oh, mwana anakula pesa, alafu hazinanga hesabu. Do I care? I don't care. Ukisema mwana anangoja watu wakufe ndiye akule pesa, je, wanaofanya kwa mochari wanangoja watu wafanye nini? Je, wanaotengeneza jeneza wanangoja watu wafanye nini? Je, wanaofanya Lang'ata kuzika watu wanangoja watu wafanye nini? Kwa hivyo ni mimi nileta kifo, lakini kwa sababu nimejitolea kukuja tu hapa katikati na to be part of solution, inakupatia nguvu za kuni abuse. But I will not stop telling you the truth. I will not stop to telling you the truth. Sitaogopa kukuambia ukweli. So there is a part of us which happens everywhere. Si rahisi, is part of us kuangalia kwamba hata huko nyumbani, hata wao wenyewe wako na WhatsApp group zao za department zao, na kwamba mtu akipatwa na shida, mtu anasaidiwa hivi. Why do you come here to pretend ya kwamba we have to be blind, ya kwamba sasa hii ni government to government issue?
Mtu amekufa, we talk with the family, government to government issue. Na sisi ndio tunakufia huku, sio nyinyi mmekufa. We ni sisi tunakufa wenye tunakuja huku. Tuambia kwamba you're not supposed to be a brother's keeper. Wacha mtu apambane na hali yake. Alafu unakuja hapa, ukuja hapa kupost nasema kwamba oh, sasa Mungu when we are complaining, can you ask your question? Unajua kuna common sense, and common sense is not common. Kuna ukweli ambapo ukisearch kitu unashindwa kiki kitu huyu ameandika, ameongeza ndani Mungu, yeye mwenyewe amejielewa. Yani huyu Mungu, yani wewe unafanya tu vitu, yani Mungu anasema usiyefanya kazi na usile, huwezi enda kazi, huwezi fanya chochote. Alafu unasema hapa kwamba God will provide. Eh? Kwani Mungu alisema atabariki kazi ya mikono, atabariki mdomo? Come on. Waisraeli wakiwa ya kwamba walikuwa na kibali kutoka kwa Mungu, waliujenga ukuta. Waisraeli wakiwa wako na kibali cha kutoka kwa Mungu, walifanya kazi, waliungana wakienda kanisani, hekaluni kuomba. Kando na hiyo, maisha ya kawaida yaliyoandamana na hizo baraka yalifanyiwa kazi. Sasa je, what is wrong? And that is why I say malalamishi hayataisha mpaka wakati tutafumbuka macho. Wakati tutafumbuka macho. Wacha hizi mizaha tunafanya, the reality, ukweli ni mgani? Ukweli ni upi? We have five people looking for their family. Wanalia wakitafuta, wanalia wakitafuta. Who will speak to them? Who will answer that question? So utume message mahali ambapo sikio limezibwa. And I want to advise this. I want to advise this. Na sitaogopa kukisema. And let me say it directly to the Kenya Embassy in Saudi Arabia. You are like a father who is married to many wives. Na watoto wakazaliwa kwa kila nyumba. You remain the father. You remain the father. Don't sound hypocrite. Don't sideline with other people. Be a father and to hold the whole family together. And that is what will heal Kenyans in Saudi Arabia. Learn to listen to those ones that learn to listen. Learn to give a chance to other people. When those ones I asked a question, when people are suffering, those ones who call themselves the community leaders, those ones who comes there and they listen to what you say, where are they to stand? Where are they? Kwanza, let me answer this lady here. Wacha nijibu huyu msichana anaitwa Stacy. Stacy, let me tell you something. I want you to take one day only to serve two Kenyans and also have a blessed answer from a person.
I have gone through my inbox. I have not seen even a message from you, even one. And you are carrying curses ambazo zitakuzunguka zikurudie wewe. We don't post issues because they are supposed to be posted. When they have not highlighted kwenye Damaris alitoka, ulikuwa unajua cha kufanya? When they have not highlighted, ambapo kama huyo Onyamo hajaenda huko aka highlight mahali penye Damaris alitoka, wewe ulikuwa na ujumbe wa kukuja kuniuliza? And since a person ulikuwa umenifuata ukaniongelesha ukaniambia, "Mwana, there's this person and this and this and this and this." Nitaanza kupokea udaku wa Facebook, kila mtu amekutumia message, "Oh, Mwana, fulani amefanya hivi." There's nobody the formal information. Alafu naniambia pakubali tukuambie, uniambie ni balance nini? I announce something that I've investigated and I've got the truth. And when I come here, I'm ready to face a person who gave me that information. I don't just wake up in the morning and then start announcing, "Oh, fulani amefanyika hivi." And I'm not paid to do that. I do it voluntary. As you do it voluntary to watch me, as you do it voluntary to comment. So I'll ask you, style up. Mbona sijai kuona ukiquestion ule mzee aliweka KTN? Kwani kwake kulikuwa na tajiri? Mbona sikukuona umesimama kusema kwamba huyo mzee na walipost KTN? Mbona haukusimama wakisema kwamba anatengeneza baiskeli? Mbona hukusimama ukauliza ya kwamba wo huyu wa kutoka Nakuru mwili wa mtoto wake kama umeenda? Because sasa Damaris anatoka Kisii, ukaona kwamba we have sidelined Mkisii. Wewe ndio ulipeleka Ogondi na hata hakukuwa na mahali anaishi, wewe ndio ulipeleka mwili wake. So when you start talking about something, kindly use your common sense and also balance ya kwamba kama mtu mwingine amejitokeza kufanya jambo ambalo wewe unaona fulani angekuwa amelifanya, shukuru Mungu kwa sababu ya huyo. And if there is a need, sisi wote tukae chini tuone that need and we hold a solution. Si kwamba unakuja hapa unapigia mtu kelele, unakuja hapa unaongelelea mtu vile unataka. No, it's not that way. You have not employed me, neither do ninakujulia hapa Facebook. Then you come to shout at my name kwamba nataka kuona haki ya Damaris ikifanywa. Haki gani tunaitafuta? When I come here to tell you ya kwamba changieni mtu yoyote aliye kwa contract, changieni a need of cash ambayo huwa tunachangia run away kwa sababu mwili wake hakuna mwenye kupeleka nyumbani. Niliposema kwamba tunafaa kuchangia kila mtu, mkaniambia kwamba walio contract mnataka wachangiwe na tajiri wao anapeleka mili. So hii kizunguzungu nyingi na nini nini, style up and pull up your socks also. Come out and give out solution. Stop blaming people. I have not been appointed by anybody. I sacrificed to come here and talk to you. I sacrificed to follow up somebody's case. So if you come to me, you don't come to me as if you employed me and then now kwa sababu ni haki yangu nifanyie hivi. No, it's not being rude. So follow that person you feel like this person nikimfuata namfuata alete suluhisho. Uliniambia kwamba ndio sababu wanakuongea. Why can't you go to those ones ambao huwa wanaongea kuhusu Mwana wa Mary wakupatie solution if the usual tells you the truth? Wewe nenda, na nitakurudia kusema hivi, nenda kwa hao wenye ulisema wananiharibianga jina, huwa wanasema ukweli, wakupatie solution. Why are you following me yet you believe in other people? Mbona uende kanisa, mbona uende msikitini wakati unaamini kanisani? Mbona uende kwa mganga ukiamini mbona uende kwa kanisa ukiamini mganga? Why? Si uende huko mganga akusaidie? So you should style up.
We should style up. Na sitaenda na ukabila because now she's a Kisii, you can follow up. So differentiating ya kwamba yule mwingine pia ni Mkenya. No. So eka heshima na itakuwa vizuri. Now, this is what you're supposed to do. Number one, you must join a group. A group whereby if you belong in that group, you know yatakaponipata watasimama na mimi financially and physically. Note that now. Mambo ya kutafutana wakati shida imepatikana, I'm closing those hizo chapter. Za kuanza kunitafuta inbox, I will not reply those messages. I won't reply them. Unless you are my member, I will work on that. So tukipata shida mahali, tunashikana. And know that nimekuruhusu kutolerate your stupidity on my wall. So kitu kilioko ni kwamba kama sisi wote tumeshikana, hatutakuwa na nafasi ya malalamishi kama ya Stacy. Because hata yeye nikimuuliza ameshikana na akina nani, hakuna. She just anapepea tu hapo katikati kwa Facebook na kuandika comments. Kwa hivyo ni wakati mwafaka yale tunayapitia, ni wakati mwafaka yale yanatukumba, ni wakati mwafaka, ni wakati mwafaka sisi wote kushikamana pamoja. Huo ndio ushauri wenye mimi nitakupatia. Ni wakati mwafaka tushikamane pamoja. Wale wako contract, tukieka jina ya kwamba ni Mkenya. And I don't know why. I don't know why. Hata I can remember. Veronica Kiboi, I can remember. And I don't know what is wrong, by the way. I'm not tribalism, but I don't know why this thing is happening this way. I don't know why. And Veronica, you can bear me witness. Number one, let me try to be honest here. Number one, Ogondi alipatikana marehemu kwa nyumba ya Mwarabu na ameishi nje kama hashirikiani na mtu yoyote. Ni mtu wa M-Pesa aliyekuwa anatuma M-Pesa alimtambua. Namba 2, kuna ule Margaret tulimpata kwa nyumba ameaga, mama yake alikuwa kwa social media, akasema mtoto wangu, tukiwa pale mimi na Abdurrahman, wale walikuwa na yeye walisema sisi hatushirikianangi na Wakenya. Ikabaki imenyamaza hivyo.
Is a high time, Kenyans. Is a high time, Kenyans. Is a high time, Kenyans, to choose where to be you belong. Choose. Choose. Inanihuzunisha sana ndani ya moyo wangu, inanihuzunisha kiasi kikubwa kuona ya kwamba kuna familia inaomboleza na sisi tunatumia nafasi hiyo kutusiana. Kuna familia inaomboleza, sisi tukitumia nafasi hiyo kulaumiana. Kuna familia ya mtu inalia, lakini sisi tumesimama hapa kucomment na kutusiana instead of being a part of solution, kusema kwamba kweli tumeona kwa kina dada huyu kumekaa hivi. Wapendwa, tuadvisiane ni jinsi gani tunaweza kuwa sehemu tu, tunaweza tu kuwa sehemu ya kusaidia hawa watu at least angalau waweze kupata kichochote cha kuanzia, because kweli hata kama huyo msichana alitoka, ukiangalia alipotoka alikuwa na moyo ya kuleta utofauti. Mambo haya yamejulikana, huyu ametuelezea imefika hivi, Mungu ametuwezesha kuona sehemu hii inakaa hivi. Wapendwa, tuone ni nini tunaweza simama na tuweze kufanya kuhusu huyu mpendwa, kuhusu hii hali, kuhusu hii kitu. Who will abuse you? Who will abuse you? Who will abuse you? Ni nani atakuabuse? Who will? We come in with a solution. Tunakuwa tu sehemu ya kupeana msaada na kuona ya kwamba msaada umepatikana, msaada mtu wetu amesaidika, msaada mtu wetu amepata suluhisho. Na ndipo nilisema hali hii rahisi kabisa, na hata runaway ambao huwa wanasaidiana tunawajua. Kuna wengine wamekaa tu hapo kwa nyumba wanatolewanga tu na vifo zimewapata. So I'll only ask you for one favor. Make a decision today. Make a decision today. Because we as volunteer tumeweka masilahi yetu ya kibinafsi kando na tukaweka masilahi ya wenzetu mbele. And that is why we are fighting and holding a solution to our problem sisi wenyewe. Tumejikubali ya kwamba tunaweza patwa na janga. Tumejikubali ya kwamba tunaweza patwa na magonjwa. Tumejikubali ya kwamba mmoja wetu anaweza poteza maisha. Na kwa sababu tumejielewa, ni kwa sababu tumejielewa na kujua ya kwamba tukiungana pamoja, shida kama hii ikitupata, hatutakuwa mzigo kwa familia.
Badala ya kuendea familia na suluhisho, nyinyi mnaiendea kwa kuiumiza kabisa. Kwa hivyo tukiwa tuko pamoja, na nimepatiana mfano, tukiwa tumeshikana pamoja, najua tuko vichwa ngumu, najua tuko vichwa ngumu, lakini katika huo kukua kichwa ngumu, the only solution is equality, na usawa utapatikana tu kama tumejiunga sisi wote pamoja. Usawa utapatikana kama tumeshikana 3/4 ya watu wote pamoja. Tuungane, na usawa huo utatufanya hivi ya kwamba kama tumeshikana wote pamoja, pamoja na huyu Stacy mwenye anapiga hapa kelele, tumeshikana pamoja. Damaris pia pole, her soul rest in peace. Damaris pia tungekuwa pamoja na yeye kwa hiyo kikundi, tungekuwa pamoja na Agnes mwenye amekufa kwa hiyo kikundi, tungekuwa na wale wengine wote ambao wamepoteza maisha kwa hiyo kikundi. Sisi wote hatungekuwa pale kupiga kelele na kuuliza ni nini tutasaidia. Sheria ingetuweka pamoja. Hata kama hausikilizani na mimi, sheria inasema tutachanga. Hata kama hauelewani na mwana, sheria inasema hapa tunasaidia. Hata kama husalimiani na mwana, sheria inasema shida kama hii tunachangia hivi. You will not look for a favor from me. You will not look for a favor to serve you. No. Itakuwa sheria ambayo inatuelekeza mahali pamoja. Hakuna mtu anakuambia toka na abaya Saudia. Wewe mwenyewe kwa akili yako huwezi vaa tight utoke kwa mlango, maana unajua nikitoka pale nje sheria itakutana na mimi. Tukishikamana pamoja, tukishikamana pamoja, kutakuwa na urahisi. Haya maswali yote sisi tutayajibu wenyewe, na hilo ndilo ombi la moyo wangu, na hilo ndilo ombi la moyo wangu, ombi la moyo wangu. Na mwalimu wangu akasema, ikiwa elimu ni ghali, jaribu ujinga. Na hiyo ndio tunafanya sisi kama Wakenya, na kila siku tutakuja hapa tugombane, mara hawa hawakusaidiwa, mara hawa hawakusaidiwa, mara huyo hakufanyiwa hivi. But ukweli ulioko, hata familia ambayo inaweza sikiza hii sauti yangu na kunisikiza vile ninavyoongea, inaweza sema kweli, kama mtoto wetu angekubali kushirikiana na wengine, kama kweli, na tutaweka tukiwa kwamba tumeshikana pamoja, we put that channel whereby ukitoka Kenya you register with us, you register together with us. Si kwamba tuna register kwamba ni pesa tunatafuta, njia rahisi ya kwamba tukipatwa na janga itakuwa namna gani. Mahali penye kunakuwa na mmomonyoko wa udongo tunachimba mitaro. Hatuchimbi mitaro kwa sababu tunataka tukufie kwa mitaro. Tunachimba mitaro in case kuna mmomonyoko wa udongo. Kuna mmomonyoko wa udongo hapo, maji yakikuja yatapitia kwa hizo mitaro badala ya kubeba nyumba zetu. We will connect together. Wale wanatoka Kenya, we sent them a message kuambia kwamba register with us.
Ndio ukifika hapa ukishindwa kulipa transport ya kurudi nyumbani, hatutaacha ukufie kwa ofisi. Lakini it comes difficult, my brother and my sister, when it comes to finance. Sio rahisi kuja kupiga mdomo hapa ukiambia watu wanaokutusi, watu wanaokusengenya, watu hawakuamini, kuambia toweni pesa msaidie mtu. Hata leo hii nikisimama hapa kusema wanawake 20 wameacha watoto 50 yatima, kila mmoja wetu tu, kila mmoja wetu tu, kila mmoja wetu atoe 100 riali. Wale ambao tuko in the kingdom, tuko Gulf, tusaidie hao watoto. Which type of blessings do you want? Ni aina gani ya blessings unataka? Unataka tu then ukifika hapa you are already a member of a certain team. When kitu kikifanyika, we have collected your data. Tumecollect data yako. Wakati wanasema ni mwana wa Mary, tunaenda one by one. Mwana wa Mary majina yake kamili ni nani? To and so and so, anatoka wapi? Po and toa toa toa, anatoka wapi? Pa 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 pa, anatoka wapi? Hivyo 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 hivyo. Then tunakuwa na channel ya kufuata kuuliza, huyu mtu haja communicate mwezi mzima, yuko wapi? Huyu mtu hatujampata for 20 days, yuko wapi? Huyu mtu hajakuwa hivi for 30 days, yuko wapi? We call the mother, we call the son, we call the brother. Tunauliza, mliongea na Jane, mliongea na Patrick, mliongea na Steve, mliongea na Ken? Atuambie hapana. Then tuulize agency, we have not got the communication from this person for this long, what is wrong? Tuko na watu wa Qatar, tuambie let's ask, we fulani huyu hajapatikana kwa simu, what is wrong? Tujuliane hali. Wale ambao wamekimbia wako kwa hizi manyumba, fulani hayupo, can we get in touch and see kama maybe mtu amekuja, kumeendaje, kulikuwaje? Lakini wewe mwenyewe unapatikana na shida, wewe mwenyewe unapatikana na tatizo, tunajua tu jina Mwana. Utaenda kwa government ya Saudi kuuliza Mwana, ati, I'm coming to this office to look for somebody called Mwana wa Mary. Utauliza hiyo? Na wengine mnaitwa hapa, msiniletee makasiriko. Utakuja kuuliza hiyo, but tutakuwa tunajuana with our real names, tutakuwa tumeondoa our nicknames, na hiyo itatusaidia. And that solution is the foundation that I'm building today. Only what I want is your support. It's not easy to work with you people. It's not easy. It's not easy kwa sababu mna matusi. It's not easy kwa sababu hata ikifika ni hiyo shida kusuluhishwa, kitambo utolewe pesa ni kama wewe sasa ndio unatolewa, unatusiwa, lakini unafunga macho tu, na hata mwenye hajatoa amekutusi akakwambia vile mnakula, lakini unafunga macho tu, unafunga tu na unasema shida ifike mwisho. How I wish you know how I feel when God have used me to solve a problem. Watu wanataka tu wengine ushauri. So this is not all about the government. This is not all about the embassy. This is not all about the agency. This is not all about the agency and the office and the boss. This is all about you and me. This is all about us.
Hii ni kwa sababu yetu. It's not about the embassy, it's not about the agency, it is all about we Kenyans. That is when you step in the embassy na kuambia kwamba this person is sick, anataka aende matibabu Kenya. In their mind they'll know when we'll hit on finance, huyu mtu ako na pesa za kumpeleka nyumbani, atajilipia ticket, atalipiwa ticket ya kwenda nyumbani. But today hata utaenda huko uanze kuambia huyu ni mgonjwa, huyu anataka afanywe hivi, when they ask tunataka hii pesa inatoka wapi? Wengine wako kwa maofisi saa hii wanaambiwa wanataka kwenda nyumbani, wanaambia toa pesa uende nyumbani, hana. Now the person you're following up ni mwana, nimeambiwa nataka nipatiane 2,000 nitaenda ndio niende nyumbani. Where do I get? It's like I come here on this Facebook na mna collect pesa mkinipatia. It's like nikikuja hapa nikikaa, mnachanga mnachanga, mnaniambia eka hizo. Now let me tell you something. Let me tell you something. As we started in 2017, kwanza nilianza kusaidiana 2016. Wacha hivyo mnanianika mkiniambia nilianikwa na all leaders in Saudi Arabia, but I'm still here. Nilitanda hata Kilimani. So what you are doing ni shallow tu. Nilitanda, niliitwa mwizi na capital letters kila mahali, niliitwa malaya kila mahali. Kilimani ikiitwa Kilimani, jina lilikuwa linatembea hivi. Why? Because they wanted to pin me down. But nilikuwa tu ninaendelea. So let me give you this. This is what we do in volunteer, and this is what we are planning. This is our vision. Number one, number one, tulisema vya bure havinanga mpangilio. Vitu vyote vya bure havinanga mpangilio, huwa vinabaki na malalamishi. We are not perfect. There's no perfection when it comes to help. Hainanga perfection. Lazima kutakuwa na malalamishi, lazima kutakuwa na weakness, but this is the plan. Number one, number one, haturejesti kwa sababu tutakusaidia shida ikikuja. Ni wangapi wamekata NHIF leo na hawajaienda hospitali nayo na wamemaliza nayo miaka 10? You going back to kudai? Lakini unaweza muomba Mungu, unaweza muomba Mungu ya kwamba wewe uwe sehemu ya suluhisho ya shida ya mtu, wewe kutumiwa kuwa sehemu ya suluhisho ya shida ya mtu, wewe kuwa sehemu. Na nikaambia mtu, jaribu vile uwezavyo, jaribu. Hear this testimony, William anasema hapo, jaribu, jaribu vile utaweza, wiki isiishe, siku isiishe, kama mtu hajakuambia thank you. Try your level best, try, try your level best. Na tukishashikana pamoja, kwanza tutakuwa tumeondoa huu udaku wa Facebook, ya kwamba kila siku picha imeletwa kwa Facebook, mtu wa picha imeletwa kwa Facebook, mtu amefanya hivi, picha imeletwa kwa Facebook. Zingine zinafanya wazazi wetu wanakufa Kenya, zingine zinafanya watu wanafikwa na heart attack, wengine hadi high blood pressure, watu waligonjeka hawa wa mama wa mama, na mtu anamkimbishia hapo picha, oh, naona mwana, ona mwana ameshikwa. We can handle that in the group. Ona, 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 ona.
Na maybe hata familia haijajua. So you end up ya kwamba kitu kikifanyika, kila mtu anataka tu akimbilie Facebook aseme. They have not even investigated anything. So what I'm trying to say is this. Number one, volunteer group, you register with 1,000 Kenya shillings. 1,000 Kenya shillings is equivalent to 30, around 30, 39 to 35 Saudi riyals. Tukiweka kwa round hesabu tuseme tukiweka kidogo hivi inaweza kuwa, tunaweza kusema kwamba ni 40 riyal. So you send it through M-Pesa. And after you've sent the money, number two, you follow the rules and regulations of the group. Number two, you will send your details zako, mahali umetoka, majina yako kamili, ID number, bla bla, mama namba, baba namba, watoto uko nao wangapi, majina, kama wako na simu, kama unajua namba ya passport, kama unajua namba yako ya ID, namba ya nini, yote unaweka pamoja. Number two, number three, tukishapata hizo details zote mpaka kaunti unatoka, wakati jambo limefanyika, na nataka kustate kila kitu. Number one, nimesema registration 1000 Kenya shillings, you send it through M-Pesa. Kama mtu ameuliza hapa, kama hauna M-Pesa, utatuma pesa Kenya, uambie mtu akutumia, then you send her that screenshot, tuambie pesa imeingia ya namba fulani ni yangu. Then hiyo pesa ya registration inakupatia commitment kila mahali. Hata ukienda bank unaambiwa fungua bank na uweke kitu kidogo. Hata ukienda kwa ATM Kenya ukitaka withdraw pesa huwezi withdraw back na bure na ni zako. So unaweka registration is a commitment, kuona kwamba hiki kitu nilikigharamia kukua ndani, kwa hivyo nitatii sheria iko ndani. Number two, unatuma details zako. Ukishatuma details zako, hizo details tunazieka ili wakati kukaweza tokea kitu, kuna mahali pa kuanzia. Tunajua wa kutafuta na tunajua who is your next of kin, maana uliandika ukiwa hai. Kama wewe unaweza umepokuwa umepoteza maisha yako, ama kama haupatikani, wamekunyang'anya simu, kila kitu, tuko na contract yako, tuko na mahali tunaweza anzia kusema so and so ndio huyu, na itakuwa hivyo. Mwisho tatu, unatutumia picha zako mbili, one full picture and a half. Hiyo tunaweka kwa nini zaidi? Zaidi tunaweka kwa wale ambao wametoroka, kwa sababu wanaweza kuwa wanaishi kwa nyumba watatu, na kwa sababu pia Wakenya ni wajanja kutupita, wakuwe watatu ni mmoja aliregister, mwenye ameregister anaitwa Christine, mwenye anagonjeka anaitwa Veronica. Veronica Paul, nimetumia tu mfano wa jina yako. Sasa Christine atasema a a, juu wewe ni mgonjwa na kwa kikundi wananijua mimi ni Christine, wacha tuseme wewe ndio Christine, wakuja wakupeleka hospitali wakutibu, at the end of the day itakuwa imeisha. Ndio tukasema utatuma picha, ndio tukikuja hapa tunasema okay, hata kama ulipaka makeup, lakini tutakuangalia hapa, tukuweke kwa mizani, alafu tukuangalie tujue ndio huyu. Number 4, Tunatoa emergency ambayo ukimaliza mwezi mmoja unafaa kutoa pesa ya standby 100 riali. 100 riali tunatoa kwa sababu gani? Tunatoa kwa sababu mfano umetupwa ama wewe ni mgonjwa na unataka emergency ticket ama emergency hospital bill, hatuanzi kuchanga, tunaenda pale tunatoa kwa zile pesa zenye tuko nazo, tunakupeleka hospitali. Tukisha kufikisha hospitali, tunaambia members, now member ameenda hospitali, tumetoa kwa hazina yetu pesa fulani, hizo pesa zinataka zirudi. Mlitumia ngapi? 5,000. 5,000 divide by 100 itakuwa pesa fulani. Tuma hii pesa ifike irudi penye ilikuwa. Ukitaka kutoka kwa kikundi utarudishiwa hiyo 100 riali wakati unatoka, lakini kama ukitoka ukiwa na deni, tutakata hilo deni hapo. Kama uko changa, tukurudishie balance, au unafuata protocol. Number 5, tumeanzisha kitu tunaita payback to society, and that payback to society tumetaka sisi pia tukue sehemu ya usaidizi ya Wakenya walioko nchini Kenya na pamoja na familia zetu. So tunataka kuwasaidia watoto yatima walioachwa na mama baba waliopoteza maisha yao Gulf. Na hiyo itakubidi tu kwa mwaka utoe 100 riali. Tunaanza next year. Kwa mwaka utoe 100 riali, hiyo itakuwa imesaidia. Tutaita meeting ya hao watu wote and we'll go live kuyaonyesha. Na tayari tulianza payback to society last year. Tulipeleka mtoto wa Martha ambaye ni mgonjwa kwa hospitali, tulimpeleka kwa shule, na tungali tuna volunteer watu wako huku wana volunteer kulipia mtoto school fees kwa private school na anasoma. Mama yake amekaa kwa hospitali for 6 good years akiwa inakoma. Bado hizo programs nitawaletea. Number 3, number 6, we have started ya kwamba wewe umekuwa na sisi for more than 1 year, umecontribute. Why do we concentrate on problems only? So tukasema kama umekaa na sisi mwaka mzima, uko Qatar, uko Saudia, uko Yemen, uko wapi, wewe ni memba wetu, umekaa nasi mwaka, hauna deni. Tumeamua ya kwamba we are going to contribute not less than 150 Kenya shillings za kuambia mtu masalama. Tumekuwa pamoja, Mungu ametuwezesha, Mungu ametupa uhai. Basi unapoenda nyumbani, nenda, unaweza fika yamekwama, anzia hapa. Kama wewe ni runaway, ulishikwa kibahati mbaya, kila kitu ulikuwa umefanya, utakuwa na mahali pa kuanzia. That one, it is going to kick off on February next year. Ndio tutakuwa tunaanza. Saa hii tutakuwa tunaanza. You report to us 3 months before you travel. Lakini these other emergency utatreat the way zinakuja. And that will make a person at least to feel appreciated for the time amekuwa kwa kikundi. Kuna idea zingine ambazo siwezi taka kuzifanya hapa because nikizitoa people may be starting to fight it before hata ifike katikati. So tuelewane kwa hiyo. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo tunayafanya.
Mwisho, contribution zinakuwa hivi. Contribution zinakuwa kulingana na shida vile iko, lakini God forbid kama memba wetu ameaga dunia, either on contract nor not mwenye si kwa contract, every member ana contribute 100 rial within 72 hours. Either uko contract ama uko nje ya contract, we contribute 100 rial. Kama uko kwa contract, pesa yote imechangwa inaenda kwa your next of kin. Kama hauko contract, pesa hizi zitatumika kubeba mwili wako, kupunguzia ile familia yako kubeba mwili wako kutoka hapa kupelekwa Kenya, na pesa zitakazobaki zitaekwa kwa your next of kin. So we cooperate. Ukishindwa kulipiwa ticket na tajiri, tutakulipia. Mwingine akiwekwa jela aseme kwamba maadamu alimdanganyia ni nini, we will bargain. Kama nasema 5,000 tu bargain, tumwambie tutakulipa tatu, tunachanga tunalipa tatu, unareleasiwa, unaenda nyumbani. We will not let our members suffer in the police custody. We will not let our members suffer kwa mikono ya matajiri. Unamwambia lipa 10,000, tutabargain na huyo tajiri, tumwambie okay fine, this person is sick, we have 5,000, we are going to pay you, let this person go. It cannot happen miraculously. Lazima tukue kitu kimoja na hiyo suluhisho itaenda kupatikana. Kimoja tu. So if you ready to join us, rules nazo si mchezo. Ukiwa kwa hiyo WhatsApp group, you don't send emoji. Ukiwa kwa hiyo WhatsApp group, you don't forward messages. Ukiwa kwa hiyo WhatsApp group, you follow rules and regulation. Na hii mambo ya kusema sasa mwana hajanipostia, mwana hajanisaidia, mwana hajanifanya hivi, mwana, itaisha because all of us tutakuwa tumeshikamana pamoja. And I will not stop telling you that. Na kama pesa yako ni nyingi, ngojeni malalamishi mkisema mwana hasaidii, ako na ubaguzi. Maana leo hii mambo ya Agnes tungekuwa tumechangia tayari, mambo ya Damaris tungekuwa tumechangia, mambo ya yule mwingine tungekuwa tumechangia, hata Sabina tungekuwa tumemchangia. Lakini pay back to society itachukua watoto wote, watoto wote ambao tutajua familia zao, ya kwamba mama yao alikuja kufanya ushagala Saudi Arabia, mama yake alikuja kufanya ushagala Qatar, mama yake alienda, baba yake alikuwa ameenda kutafuta kazi akapoteza maisha yake. Tutafuata hawa watoto wa Sabina, tutafuata hawa watoto wa Damaris, tutafuata hawa watoto wa Agnes, tutafuata hao watoto ambao kama tu wakati mmoja tunaweza tu amua sisi wote tuna tushikamane hivi pa. My dear friend, tuta move this thing like a mountain. Tutakuwa tunaandika barua, tunaheshimiwa Kenya. We'll make embassy to work in a very easy, in a very, very easiest way, because even we can pay for them a flight kwenda Tabuk, tuambie if you have no money, we'll pay for you a flight. No, write somebody's a letter kuambia kwamba wachana na mwana wa Mary Onyango, niandikie barua, I can pay a flight from here niende Tabuk, niandikie barua za Kenya Embassy tufike pale. We will have that connection. Lakini ni watano kwa ofisi, kesi ni 2,000, ni watano hivi, tano ndio tumetumia. Kemboi ameenda ni mgonjwa, Umetumiwa Tabuk, kuna watu wanne wanalia wamefungiwa kwa nyumba. Jida kuna saba wanalia wametupwa kwa barabara. Sakaka kuna tisa wamefungwa kwa barabara. Dammam kuna wawili wako kwa barabara. Abaha kuna wanne wako kwa na ni watano ngapi? I'm telling you ni watano kwa hiyo embassy tu, ni watano na madereva hata wajigawanyo, mmoja anatafuta makaratasi ya maiti wenye wamekufa kwa contract na wenye wamekufa nje, wengine wanatafuta mara fulani ameshikwa, wanataka waende kotini, wengine wanatafuta translation, wengine wanatafuta video, zimejaa zote, lakini pia wao wanajifanyanga kwamba hawataki kutusikiza. So walikuja, wacha iwa burden, wafanye, wakilia wako hapo tu, wakilia wako hapo tu. So it's not easy, lakini kama tutakuwa hapo sisi wote, huu unalia kwa ofisi, tunawambia sasa hapa kwa ofisi tunaweza attend hii, ambia hiyo ofisi ikate ticket. Sisi tuko na pesa ya kukata ticket, ofisi inakata ticket, patieni huyu mtu exit, anataka aende na nyumbani. We work on that, and I will tell parents who can hear my voice back in the country, if you have a child in Saudi Arabia, if you have a child in Qatar, if you have a child in Dubai, if you have a child in Bahrain, if you have a child in Iraq, tell her a place to belong is volunteer group. Let's come together. Let's start from somewhere. Join with 1,000 Kenya shilling only. Then from there, sisi wenyewe tutakuwa insurance yetu na shida zetu, hata kama itakuja shida ya watu watano, mkiwa wengi ni kashida ka mtu mmoja, siwafichi. 2000 people wanaweza solve shida ya 100,000 Saudi Riyal in a simple day. Si, shida watu 1,000 tukiwa pamoja, 2000 people solve shida ya 100,000, a twinkle of an eye, kila kitu kimekamilika. Hatutakuwa na hii upuzi upuzi yenye inaendeleanga. No, we'll get focus. Honorable Sheikh Abdurrahman Mohamed Sadiq, mambo vipi lakini Abdul? Getting my point guys? That is where kama wote tu tutakubali. Tukiongea kuweka mabadiliko yanakubalika, lakini kwa sababu kuna mnataka kuwa vibaraka, mnataka kuwa nini, tuendelea tu kusuffer. Wewe utaendelea kuambiwa mwana ni mbaya, wakati shida ikipatikana, wale walikuambia mwana ni mbaya wanakuambia kaa hapo tulia. Watakwambia sijui fulani ni mbaya, wakati shida inapatikana, huyo huyo mbaya ndo anakuambia enda kwake, because they cannot stand, they cannot stand hapa mbele kusema kwamba tusaidiane. Na nilisema mwaka 2016 ya kwamba Wakenya wanapenda maiti kuliko watu walio hai, kwa sababu tunakuja hapa tukipiga kelele. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru na ninakupa sifa. Asante kwa wema wako na kwa ukuu wako, maana wewe ni Mungu peke yako. Tumeyanena mengi na tumeyanena kama wanadamu Bwana. Yale ambayo tumeyanena tuchuje, yachunge, ewe mfalme wa amani, ya kwamba yale ambayo yamekuja yakitokea kwako Bwana, acha yapokewe katika njia iliyo sahihi, na yale ambayo yamekuja Bwana kwa hasira ya moyo wa mwanadamu, naomba Bwana utusamehe. Wewe ndiwe Mungu. Naleta familia zote za zilizopoteza dada zao huku na ndugu zao Bwana, kwamba wafariji. Fariji familia ya Agnes, fariji familia ya Damaris, fariji familia ya wengine hao wote ambao wanatarajia ya kwamba Bwana miili za wapendwa wao ziweze kuondoka mahali hapa. Twaomba Bwana kwamba tusaidie wale ambao wako wagonjwa, kwa mapigo yako tumekwisha pona. Tuomba Bwana Kwamba tusamehe ili kwamba Bwana utuponye magonjwa yetu. Bwana, tunaomba ya kwamba wale walio makazini, taomba Bwana wape vibali mbele ya matajiri, wape vibali mbele ya wafanyakazi wenzao, ili Bwana wanapofanya kazi kibali kitoke kwako. Tunakuinua Bwana na tunakubariki usiku wa leo, tunaenda kupumzika Bwana, tunaomba ya kwamba tupe kibali kwa kila jambo ambalo tunaenda kulifanya. Tunakubariki ewe Mfalme, tunakuinua na tunakupa sifa. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe Bwana. Wafungwa wote waliolalamikiwa, waliofanyiwa chochote, ewe Bwana, tunaomba ya kwamba utakatifu wako ndio utendao kila jambo. Wasaidie, watie nguvu, wasaidie Bwana na kufungua milango. Paulo na Sila walikuwa ndani, lakini Bwana ewe ulifungua milango. Twaomba fungua milango ili waweze kusaidika na kupata suluhisho. Sikia kilio cha wanao, jina lako liinuliwe na jina lako libarikiwe, maana wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu na ni wewe ndiwe peke yako. Na katika wema wa Kristo tuomba na kuamini, amen. Shalom, shalom, shalom. Kuweni na usiku mwema. Bwana wabariki, Bwana watende mema, Bwana walinde. Marion utani inbox that and then tutaongea. Bwana wabariki, Bwana watende mema. Please nakuomba, my live stream sitakuwa naienda kwa profile yangu, nitakuwa naenda kwa Facebook page. Kwa hivyo please remember to like my Facebook page Mwana The Voice, na pia kusubscribe on my YouTube channel ambayo nitakuwa nina update every week twice video za kuhusu ni nini kinachoweza kuendelea. Kwa hivyo kuwa tayari kupokea taarifa zilizoko huko. Asanteni sana. Mungu wa amani awabariki na Mungu wa amani awatende mema. Marion hatuja, for those ones who are in Gulf, tulikuwa tunataka kuanza tuanze na hao na tuanze na wale ambao wako Gulf, ndio tuanze nao, wakienda Kenya ndio tuendelee kubuild up that strategy. So we are working, the board team is working on the strategy ya how we are going to work back in the country. So hiyo mipango ya nyumbani tutaiweka and then we'll announce to you all. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Shalom, shalom. And by the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Remember to subscribe on my YouTube channel so that tuweke video zetu zote na tuweze kujua kwamba ni vipi tunaendelea. God bless you and God keep you. Love you all. Shalom, shalom.